Angalia mzee Musa anavyosema. Fungua kitabu cha Kutoka. Kutoka sura 33 fungu la 13. Anasema, basi sasa nakuomba, ikiwa nimepata neema mbele zako, unionyeshe njia zako, nipate kukujua, ili nipate neema mbele zako, ukakumbuke ya kuwa taifa hili ndilo watu wako. Kuna vitu kadhaa visikilize hapo. Cha kwanza, kama nimepata neema machoni pako, kama umenikubali, nionyeshe njia zako niweze kukujua. Hivi vitu ni vya msingi sana. Kupata kujua, kumjua Mungu itakufanikisha. Ukijua njia za Mungu unajua pa kukanyaga. Bwana Mungu mwenyewe anasema, nitakuongoza njia utakayoiendea, jicho langu likikutazama. Kuna saa utaingia kwenye biashara, unafanya biashara, unakwambia hii biashara hailipi. Japo ukiangalia unaona kama inalipa, lakini Mungu anasema hailipi, usifanye hii biashara. Kuna saa utaona ina faida kabisa, lakini Mungu anakuambia utapata faida, utaingiza kwenye account, watakudukua, itaisha yote. Lakini kama hujui kumsikiliza Mungu, huwezi kuelewa akikusemesha. Na hili ni zoezi ambalo kila mtoto wa Mungu anatakiwa kujifunza. Mungu anavyoongea na mimi sivyo anavyoongea na wewe. Anasema nifundishe, nielewe njia zako, alafu nikujue. Jinsi unavyoomba inaniambia ni picha gani ya Mungu ulionayo. Tuliposikia Mungu ni Baba, subconscious yako ikitaja neno baba inamchukua yule baba yako na ubabe wake, alafu inamfanya Mungu katika hilo kundi. Ndio maana jana ulikuwa club, leo ni Sabato. Ukiwaza kwenda kanisani unasema Mungu ananionaje? Maana baba yako ni wale ambao ukikosea anakushughulikia kweli kweli. Kwa hiyo unadhani kwa kwenda kwako club jana kuna kufanya uwe najisi usije kanisani. Kuna mtu anasema pastor, kwa hiyo hata kama jana nimepiga kidogo kilevi nije kanisani? Njoo. Kuna neno utalisikia litakusaidia kuacha pombe. Ukibaki nyumbani hutalisikia. Haleluya. Musa anasema nionyeshe njia zako. Balaam na Balaki hawajui njia za Mungu. Anasema nilogee hawa watu. Wakati Balaam yuko kule, wajumbe wamekuja kutoka kwa mfalme Balaki, wakamwambia tumetumwa usiku ule ule. Tena Balaam wakati alikuwa mtu yani mchawi, lakini anayemjua Mungu. Akawaambia karibuni mlale na mimi niende kulala, kwamba kesho tunaenda kuwaloga wa jamaa au hatuendi, Mungu atakavyoniambia. Sijui hii ni kweli au si kweli, usije ukaninukuu vibaya hapa. Nilimsikia mchawi mmoja akihojiwa kwenye television moja ya Ghana, anasema hata sisi hatulogi mpaka turuhusiwe na Mungu. Sijui, mimi sijui, usije ukaninukuu vibaya. Lakini namuona Balaamu usiku anamwambia Mungu kuna wageni wamekuja, wanasema niende. Mungu akamwambia usije ukaenda, maana hao watu unaokwenda kuwashughulikia wamebarikiwa. Nadhani kama sijakosea, sijui nilifundishia hapa au ni sehemu nyingine, nikaeleza kitu ambacho kinawafanya wachawi wasikuone. Taifa la Israeli wakati huu walipokuwa wamekaa kwenye matuo yao, wakiwa wamepanga yale mahema yao, walipanga kwa makabila. Jinsi waliopanga yale mahema, kama ingekuwa tunatumia drone kupiga picha, ukiwa kwenye mlima juu ukiangalia kwa chini, mahema yalipangwa katika mchoro ambao unaonyesha picha ya msalaba. Kwa jamaa kila akiwaangalia hivi anaona msalaba. Haleluya. Bwana akufunike kwa kafara ya Kristo Yesu, ili kila wakikuangalia namna hii wanaona kafara ya Yesu Kristo. Wao huku wanatoa kafara za wanyama, wewe umefunikwa na damu ya Yesu. Wao huku wanatoa kafara za mbuzi, wewe umefunikwa na damu ya Yesu. Haleluya. Asubuhi akawaambia siendi. Ungelijua vikao vinavyoendelea juu yako, ungeacha malalamishi. Nimesema hivi, ukiona marafiki wanakukimbia, usiwakimbilie, tulia.
Mungu alisikia vikao alivyokuwa na kujadili ambavyo wewe hujasikia, akaamua kuwasambaratisha. Kwa hiyo kuwalilia warudi tena ni sawa na kusema nirudishie hao wachawi waniloge niishe kabisa. Wale jamaa wakarudi. Yule bosi wao akadhani shida ni hela, akasema nendeni mumwambie nitampa chochote anachotaka. Na summarize tu hii story. Akamrudia tena jamaa akasema hata ukinipa nyumba iliyojaa dhahabu siwezi kwenda kinyume na Mungu. Lakini kumbe kuna kitu kilikuwa ndani yake. Mdomoni anasema siendi, lakini moyoni anatamani dhahabu. Anawaza, Mungu si uniruhusu tu ya madhahabu yote. Yalinikuta mwenzenu. Niko Kitunda, akaja mtu, mke wa kiongozi mkubwa wa jeshi la polisi. Nikamuombea pale akapona. Mfukoni nilikuwa na buku mbili. Alafu yule jamaa alivyoona ule muujiza ulivyotendeka ndani ya muda mfupi, kumbe alikuwa ameandaa hela yake, akatoa bahasha imeandikwa for government use only. Alafu imejaa hela. Jamaa akaniambia hii hapa. Lakini moyoni nasikia Roho wa Mungu ananiambia usipokee. Unaweza ukamwambia Mungu, hujui nina buku mbili. Nikawa napambana na vitu viwili. Macho yameona bahasha, roho inamsikiliza Roho Mtakatifu. Nilikuwa na jamaa yangu mmoja tuko naye hapo siku alikuja kunisaidia kwenye maombi. Ni Mpare kama mimi. Akanitazama, ikabidi aniongeleshe Kipare. Akaniambia, bwana, buhaba. Yaani chukua bwana, chukua. Si unajua tuna shida. Yule bwana nje, na Mungu ni wa ajabu. Najua Mungu akiamua kuonyesha nguvu zake, anaonyesha katika hali duni. Unanielewa nikisema hali duni? Nilikuwa nakaa kwenye kajumba ambako ni sawa na bweni. Maana nilikosa nyumba ya kupanga nzuri. Nikaa kwenye kajumba ka ajabu. Hapo nje amepaki madefender mawili. Yaani hata majirani wanashangaa, huyu jamaa amekuja kukamatwa. Nikamuuliza yule jamaa, unasali wapi? Akanambia mimi ni Mkatoliki. Parokia ipi? Akanitajia. Nikamwambia hii sadaka ipeleke. Akanambia pastor, umegoma kabisa kuchukua? Nikamwambia ipeleke. Swali la pili, huu ugonjwa hautarudi kweli? Nikagundua kumbe huku anapigwa mikwala kwamba usipotoa sadaka ugonjwa unafanya nini? Unarudi. Ipeleke. Akaipeleka. Namshukuru Mungu, yule mama hakuugua tena mpaka leo. Lakini alivyoondoka tu, natazama ile buku mbili yangu, namwambia Yesu, roho iradhi, lakini mwili kumbe naye ananiambia ninakufundisha, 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 usilipishe watu huduma, usilipishe, ninakufundisha. Haikufika saa 11 akaja bwana mmoja alikuwa anafanya kazi bandarini, mpaka leo anafanya kazi bandarini. Alikuwa na pickup yake Hilux. Anakuja hapo nyumbani, anashusha kiroba cha mchele, anashusha kiroba cha unga, anashusha ndoo ya mafuta, anashusha kilo 6 za sukari. Wakati nilikuwa nakula sukari zote, ananiambia Pastor, Bwana amenigusa nikuletee. Nazichukua zile naziingiza kwenye store yangu ya uongo na kweli, maana nika store tu fulani hivi. Ni ile store ambayo umelala ndani unaota kwamba wasije wakavunja wakachukua hii mali yote. Njia za Mungu. Balaam moyoni anatamani zile fedha, lakini anasikia sauti ya Mungu inamkataza. Mwisho wakaja wajumbe wengine, eti anamwendea Mungu, Mungu niende au nisiende? Umewahi kuona mtu anakuuliza swali ambalo anakuambia naomba maoni yako, lakini wakati ile swali limejaa maoni yake tayari. Kwa mfano, hiki kibweta ni kizuri eh? Si ndio? Sasa nataka umwambie hapana hapo.
Unajua nilishangaa sana Mungu alivyoona huyu jamaa anataka, Mungu akasema nitakupeleka kwenye njia zako ili ujue njia zangu. Nashangaa majibu ya Mungu, akamwambia nenda, ila utasema kile ambacho nitakwambia. Jamani, angalau hata nikale kuku wa kuchoma na mbuzi wa kuchoma ambao mfalme ameandaa. Safari kufika njiani, malaika akamzuia. Punda anamuona malaika ila yeye hamuoni. Mara ya kwanza malaika anako yule punda anakwepa njia, akaenda njia nyingine. Kufika ile njia nyingine tena, malaika wa Bwana amesimama na upanga, anakwepa. Nilikuwa naangalia Bible commentary inaeleza vizuri, yule malaika hakuwa malaika wa kawaida, alikuwa ni Yesu Kristo. Kuna saa Yesu anakuzuia njia, alafu unadhani ni pepo. Kuna saa Yesu anakufelisha mitihani, unafikiri ni pepo, kumbe ameangalia kule, anasema akifaulu njia anayokwenda sio, ngoja nimfelishe. Alafu unakemea kwa jina la Yesu, alafu anakuambia ndio mimi mwenyewe. Akaenda mara ya tatu, njia anayokwenda sio ya Mungu. Sio kila vizuizi njiani ni shetani, vingine ni Mungu anakuzuia, maana njia unayokwenda sio. Mara ya tatu yuko pale, akampiga yule punda. Biblia inasema punda akaongea. Uone jamaa alivyo na kichwa kigumu. Punda akamwambia, mbona umenipiga namna hii? Si nimekuwa nikikubeba siku zote, sijafanya matendo kama haya. Si ujiulize kwa nini leo nakwepa njia? Jamaa akamjibu punda, anasema kukupiga sio kitu kidogo kwangu. Yaani kwanza nimeona hapo nimefanya kitu kidogo sana. Ningekuwa na upanga ningekukata. Hujanielewa. Hebu tulete kwenye muktadha wa kwetu. Piga picha, unamkuta mtu anaongea na paka au na kuku. Wanapiga story. Kuku anamwambia nipishe nipite. Jogoo. Alafu jamaa anamjibu anasema huko ndani unakotaka kwenda kuna ugali wangu, najua tabia zako, unaenda ukala. Jamani, si unavuta kamera haraka uanze kurekodi, alafu unarusha status. Huyu jamaa ana kichwa kigumu hata kushtuka kwamba hivi ni kwa nini huyu punda anaongea. Kuna matukio Mungu ameyaleta kwenye maisha yako hata hushtuki kwamba anakuzuilia kitu fulani. Kuna baadhi ya tabia katika uchumba usiziendekeze. Acha ule ujinga wa kusema atabadilika mbele kwa mbele. Utaisoma namba. Unasubiria eh? Kuna viashiria vingine Mungu anakuambia mapema, njia unayokwenda hii sio, lakini unakaza hapo hapo. Mungu anakuambia hiyo njia sio. Ghafla Mungu akamfungua macho yule jamaa, akamuona malaika yuko mbele ameshika upanga. Ndugu yangu, unaweza ukasema pastor, umetuambia sasa hivi kwamba ni Yesu. Katika Agano la Kale maeneo mengi Yesu alipokuja hakuja katika umbo alilokuja nalo kwenye Agano Jipya, alikuja katika umbo la malaika. Hata pale wakati Musa anaona kile kijiti kinang'aa, alikuwa ni yeye. Kasome kwa muda wako. Alafu alipomuona akamwambia, mshukuru punda, maana kama asingeligeuka njia ningekushughulikia. Na mimi nikwambie, shukuru ile boda boda ile iliyopata changamoto ukashindwa kwenda ile safari. Hata wewe unakumbuka ulikuwa unaenda wapi. Nipungie mkono kama umenielewa. Shukuru. Fikiria na kila aina ya ishara, jamaa bado anaenda, maana akaambiwa nenda, ila utaongea kile ambacho nitakwambia. Kwa muda wako utasoma historia yote, mimi nakupa tu sama, utasoma kwa muda wako yote. Akaenda. Kufika pale akaambiwa karibu. Sehemu ya kwanza fanya uchawi. Akafika sehemu ya kwanza, sema nilivyokuambia sitaloga mpaka Mungu aniambie. Ile anafika anatoa sadaka zake, anapiga maudi yake, si unajua wanapofanyaga eh? Mara kuimba na nyimbo zao na nini, pepo akamjaa, anataka kurusha uchawi. Ile anataka kurusha uchawi, anasema namuona amebarikiwa, hakuna anayeweza kusimama mbele yake. Jamaa anambia, si nilikwambia uloge? Nimeshindwa.
Nikitaka kuloga najikuta nabariki. Na mimi nawaambieni, msiwakimbie wachawi, wanatakiwa wao ndio wakimbie. Hata habari ya kuhamahama, umehama mpaka unakaribia Ng'ong'ona, mwisho utakuta mapinduzi. Na ukikuta napo hapafai utaishi Ihumwa. Piga akili kutoka Ihumwa mpaka Yudom. Sasa pasta, tufanyeje? Kaa hapo hapo. Kila akijaribu kutamka laana anajikuta amekubariki. Haleluya. Nilikuwa nachunga Manzese wakati huo, wakaja watu wawili wakaniambia, Mungu ametutuma tukuwekea mikono ya baraka. Nikamwambia karibuni. Lakini ndani ya moyo wangu naona moyo una sita. Hii baraka. Nikauliza, maono mlipata pataje? Asema mimi nilipata ya kwangu Kimara, huyu mwingine alipata ya kwake Sinza darajani pale karibu. Wote wametumwa waniwekee mikono. Ilikuwa ni Jumatano ndo nakaribia kuingia kwenye ibada. Nilikuwa na mzee anaitwa Mzee Muso, wengine mnamfahamu. Akamwambia, lakini mzee huyu atoke. Sasa, haya maombi ambayo yanamtenga mzee. Nikasema, anyway, labda Bwana amewambia jambo. Nikamwambia mzee, subiri hapo kidogo niwekee mikono. Sasa moyoni naona moyo una sita kabisa. Nikasema tu moyoni, Baba, ikiwa ni wajumbe wako wanibariki, lakini ikiwa ni washetani wamekuja kunivuruga ubongo, wakishika hicho kichwa wapigwe shoti. Naongea moyoni, hawajanisikia. Naona wanajadiliana, aanze nani? Asema anza wewe. Anambia haya pastor, sogea. Nikasogeza kiti changu, nikashika mikono yangu hivi, nikapelekea kichwa. Akaanza kuomba. Hakufika mbali. Mwenzake naye akaja. Sasa unajua kuna kitu wanadanganyana. Wanasema eti upako umekuwa mkubwa, ndio umempeleka chini. Wa pili naye tu. Wakaanza kuongea vitu vya ajabu hapo chini. Nikafungua tu mlango, nikamwambia mzee, njoo unisaidie tukemee pepo hapa. Hamna cha roho wa Mungu hapa. Acha kuhama. Wao ndio wahame. Elewa njia za Mungu. Haleluya. Elewa. Eti nitahama darasa, uende wapi? Kinachokuponza hujui mamlaka uliopewa na Mungu. Wewe ni mzao mteule, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu, ili mpate kuzitangaza fadhili za Bwana. Ukikosea njia ya Mungu utakuwa kama Musa. Mara ya kwanza alikosea, mnakumbuka eh? Badala ya kufanya kazi kubwa akafanya kazi ndogo. Mtoto wa Mungu uliyeko hapa, angalia picha kubwa, usiangalie tukio. Picha kubwa ya Musa ilikuwa kuokoa taifa. Badala ya kuangalia picha kubwa, akaangalia tukio la Misri anamtesa Mwisraeli, tukio dogo. Hivi kweli mwanafunzi mwenye akili kama wewe unaharibu digrii yako kwa kibuti unachoingia nacho kwenye mtihani? Kibuti kidogo kinakuharibia digrii. Yaani unaharibu picha kubwa kwa tukio la mtihani wa siku. Eti tu mtu alikushawishi, akamwambia nondo ziko hapa za kutosha kabisa, na wewe ukaingia nayo kweli hapo. Tukio la siku moja tu linakuharibia kila kitu. Musa alipomuona yule mtu anamnyanyasa akasema, hey, wewe ndiwe ambaye unamnyanyasa Mwisraeli. Akamuua dakika ile ile, akakosea picha kubwa. Vijana wote mnaonisikiliza na kuniangalia, angalia picha kubwa ikufundishe nidhamu ya sasa. Sio kila tukio unatakiwa kujibu, sio kila swali unajibu, sio kila shambulio unapigana. Kuna mashambulio mengine yakija, potezea. Wewe kila anayekuchokonoa kwenye grupu unamjibu. Anasema, amenijibu, atanijua leo. Unahema kabisa hapa, povu linakutoka. Unaandika message ndefu.
Na kuna kale kamtindo huwa mnasemaga, naandika nafuta, naandika nafuta, naandika nafuta. Unaandika unafuta nini? Achana nayo. Kila jiwe unalorushiwa sio la kujibu. Jifunze kutumia mawe ya adui zako kujenga ngome ya ufalme wako. Kila wakikurushia, acha kujibu. Wewe kila mnyama anayepita unarusha mshale. Digidigi unarusha mshale. Panya unarusha mshale. Hondo hondo unarusha mshale. Ile umerusha mshale umemaliza, swala anapita. Ningekuwa na ule mshale wangu jamani. Kijana, jifunze kuwa na moyo mkuu. Haleluya. Ujasiri ni roho ya kuvaa. Na kati ya vitu ambavyo wanawafundisha vijana kufanya mazoezi ya kuwa na self control. Mnaonisikiliza, nimeirudia mara kwa mara, ni kufunga. Kufunga ni zoezi zuri sana. Nenda kalifanyie kazi. Ukiweza kudhibiti njaa, unaweza kujizuia katika mengi. Lakini wewe kila kitu unakula. Pipi nikatie kidogo. Na unajua mkishakuwa chuoni kwenye ile kundi la, hii inaongea saikolojia ya jamii. Unajua mkishakuwa wengi namna hii, kuna nguvu ya asili ya kisaikolojia ambayo inawakumba, mnakuwa kama watoto. Unajua hiyo? Kwa hiyo usije ukashangaa na ukubwa wako wote umeacha watoto nyumbani, lakini bado unazengea zile pipi za kung'atiana za utoto zile. Alafu eti unajidai kwamba eti mate yake ameshika, kwa hiyo hutaki, unafuta kwa bidii kabisa mpaka na nguo na degree yako. Self control. Jifunze kusema hapana. Haleluya. Na tena wakati mwingine, wakati wa kufunga, acha ile tabia ya kusema nimefunga kwa hiyo sitasogea karibu na chakula. Nenda ona kabisa kuku wa kukaanga wako hapo, waone kabisa. Na ndizi ziko hapo. Mzuzu ambaye ameiva nusu. Unamuona hapo kabisa unatazama, lakini mate yanatoka, lakini unaambia sili. Nimegoma. Na asilimia kubwa ya njaa ni saikolojia, sio halisi. Ndio maana kuna saa mpaka unasikia kutetemeka kabisa, usikie njaa njaa. Hamna kitu. Ili ujue ni saikolojia. Mbona kuna siku ukiwa busy unasahau chakula na hutetemeki? Leo hii ndio unakuta mtu yuko hivi. Nile tu angalau kidogo, nile kidogo, nile. Haujagundua gari basi likisimama njiani kuchimba dawa, si mmenielewa eh? Aliyeomba basi lisimame ni huyu. Wanaoshuka kila mmoja na mimi na mimi na mimi na mimi. Kinachofanya watu wengi sana wasifanikiwe kwenye maisha ni kuto kuzijua njia za Bwana. Musa akakosea. Mna habari Daudi pia naye alikosea. Alipakwa mafuta, ilikuwa muangushe Goliath. Alitumwa kupeleka bisi na mandazi kwa wanajeshi. Tuko sawa sawa? Hakutumwa kwenda kumchungulia Goliath. Najua kuna mtu hapa ananitasema, pastor, pastor, mbona kasome Biblia yako vizuri. Hakutumwa kwenda kwa Goliath, alitumwa wapelekee ndugu zako vyakula, kawaulize hawajambo. Kajamaa kufika, kakaongeza vitu vingine baba hawajatuma. Kama yule mtumishi wa Elisha, Gehazi. Gehazi naye ilikuwa ni namba hizo hizo. Gehazi ukimtuma mahali inabidi mpaka maneno umwambie. Gehazi utasema hapa na nukta itakuwa hii. Alivyotumwa kumfufua yule mtoto na ile fimbo, akaambiwa Gehazi, nenda ukaweke fimbo juu ya maiti, lakini tafadhali usisalimie watu njiani. Elisha anamjua mtu wake. Ukimtuma Gehazi mpaka afike, amesalimia kila mtu aliyemkuta. Hamjambo jamani. Akikuta kiringe anawasalimia. Alafu anauliza, mnamjua Elisha? Hey, yule nabii, mimi ndio mtumishi wake.
Sasa unaenda wapi Gehazi? Msinione hivi. Kuna mtoto amekufa kwa mama yake, tumemwacha huko. Mimi bado niko kwenye utafiti, sijapata majibu vizuri. Nina mashaka Gehazi alichangia kabisa kumfanya Naamani asikubali uponyaji wa mara ya kwanza. Nina mashaka. Maana ile ongea ya Gehazi huenda alimwambia mzee watu mpaka akahisi ni mchafu. Au hajasoma Naamani akilalamika kwamba hivi huko kwetu hatuna mito ya kuoga. Haka jamani na mashaka kalivo mara kwanza pap. Mzee amenituma ukaoge tena mara 7. Mimi nimemaliza, huenda kanarudi kanaingia. Mungu atusaidie sana. Unajua nakufundisha kufocus kwenye maisha. Kichwa chako unakijua kabisa. Kuna bwana mmoja alikuwa anakunywa pombe kila kule kijijini kwetu. Tutajua amekunywa maana ni yowe kuanzia kila buni mpaka anafika. Yeye ni yowe. Hey, wamenipiga, wamenivunja miguu, wamefanya hivi. Sasa kila tukisikia tunasema jamaa amekunywa huko. Sasa babu yangu alikuwa anaongea anasema, huyu kijana nimemkalisha, nimemwambia aache kunywa pombe maana kichwa chake ni bendi moja. Yaani hana bendi ya pili. Sasa dada yangu, kaka yangu, unajijua kichwa chako ni bendi hii. Kwa nini uchanganye mapenzi na chuo? Unajijua kabisa kwamba wewe ukiachwa hulali. Na huwa inakaa wiki. Darasani huingii. Kichwa chako ni bendi hii. Unakamata FM2. Shortwave haikamati. Acha. Sema sasa hivi nitasoma, nikishamaliza nitapata kazi, ndipo nitaendelea naye mengine. Focus. Bwana, nifundishe njia zako. Andika mafungu haya haraka alafu tutaingia kwenye maombi. Mambo ya Nyakati ya Pili sura ya 6 fungu la 31. Ili wakuche wewe, waziendee njia zako siku zote watakazoishi katika nchi uliowaapia baba zetu. Unapohitaji badiliko, mche Bwana. Haleluya. Msikilize Mungu. Anapokuambia acha, acha. Wewe unasumbuliwa na pornography, lakini unaweka bando, unaingia kwenye website zile zile. Na usiniambie kwamba wakati unapoingia Roho wa Mungu hajakusemesha. Alikuwa anakusemesha, ila ni jeuri. Ile unagusa simu hivi, Roho wa Mungu anakuambia hiyo web unayochapa, hiyo hiyo hiyo. Alafu unaanza kumjibu mara moja tu, mara moja tu. Mche Mungu, msikilize Mungu. Una habari kuna marafiki ambao wako kwenye maisha yako lakini wamekuja kukuharibu. Ni wazuri kwa mtu mwingine lakini sio wazuri kwako. Yaani ndugu yangu, ni rahisi namna hii. Mimi kukukataa wewe haina maana wewe ni mbaya, ila unamfaa mtu mwingine. Haleluya. Kwa hiyo ukasema, mimi hapo ni mbaya, ni mzuri kabisa, lakini pattern yako haifiti kwangu. Nenda kwa mwingine ambaye mtakuwa mnapiga stori zinazofanana. Ukikuta mwanaume mzima anapiga stori za kuchanganya pilau itoke vizuri, yaani kabisa amekaa kabisa nakwambia, aisee, nikwambie, hey, ukachukua biringanya weka na kitunguu saumu chemsha, yaani ndio stori anazosimulia hizo. Kuna stori za kiume zipo. Sisi huwa hatujadili utamu wa chakula, sisi tunajadili hela. Kuna dili fulani ukifanya hivi na hivi.
Ndio maana wengi wenye karatasi za biashara ya matikiti ni wanaume. Huwezi kukuta mwanamke ana hiyo karatasi, lakini wanaume wana madaftari hapo ya matikiti. Mpaka wanadanganywa. Ukilima eka moja, miche 100. Kila mche hivi unajua kwamba ubongo wa kiume ukitembea barabarani akiona nyumba nzuri, mwanaume huwa anaangalia. Sasa anacheka, hii iko vizuri. Akiona gari zuri anaangalia. Ukiona mwanamume anaangalia menyu ya chakula, kanatokezea vizuri haka. Mungu atusaidie sana. Angalia picha kubwa, big picture. Hiyo ndio unaoiangalia hiyo. Ukiona una urafiki na mtu na huo urafiki haukupi faida, vunja. Vunja urafiki. Kuna njia ya kuvunja ya ghafla, kuna ya kidiplomasia. Potezea tu, withdraw. Nakupa dalili ya haraka haraka kabla hatujaomba ili ujue huu urafiki unakudrain au unakuenergize. Ukimaliza mjadala na mtu yeyote, kama rafiki yako unapiga story, ukitoka hapo unajisikia msongo, anakudrain energy. Hata kama ni mchumba, mmetoka kwenye mjadala, ukitoka hapo unajisikia yani kama mimi sina timu ya mpira ninayoshabikia hata moja, usije ukanukuu vibaya, lakini niliona lijamaa fulani lenye rangi fulani kama lisanamu likubwa limekaa limefanya hivi, alafu juu akaandika kichwa kinaenda namna hii, lakini wakati huo timu hiyo ilikuwa imefungwa, timu husika. Mbona mmesema Ukiona mtu mnajadiliana, yani kichwa kitoka hapo umechanganyikiwa, vunja mahusiano. Kila relationship you must gain. You give and you take. Ukikuta relation yoyote yeye tu ndiye anaye gain, mnaenda mahali wewe ndiye unayonunua vitu. Kuna wataalamu wa kupiga vibomu, si mnaofahamu wale wa buku ya karibu na buku ya karibu hapo. Achana na hiyo kitu. Hiyo sio njia ya Mungu. Njia ya Mungu ni kwamba mnapokutana watu wawili, mpo watatu, mko wanne kwenye group, kila mmoja afaidi idea za mwenzake. Ye kila siku anachukua za kwenu anafanyia kazi, hasemi za kwake. Nendeni mkachunguze wakati mko primary, wakati mko sekondari, wale watu ambao walikuwa wanaficha material, maisha yao yako wapi sasa hivi? Ana notes nzuri lakini anasoma peke yake. Naomba msimame. Nitaka ili niliongee mkiwa mmesimama. Balaamu aliposhindwa, maana alikuwa anakwenda kinyume na njia ya Mungu, Biblia inasema aliamua kurudi kwao, akarudi. Lakini ukiendelea kusoma katika sura 23 utagundua shetani hakuishia hapo. Akawapata Waisraeli kwenye jambo moja. Na niliongea Dodoma Kati likazua mjadala kwa sababu sikuweka reference ya Biblia. Na leo naliongea mbele yenu vijana na ushahidi wa kibiblia. Aliwashindwa kabisa kwa uchawi wake, wakaondoka kwa kuwa walitembea katika njia ya Bwana. Lakini akawatoa nje ya mstari ili awaweze. Na njia aliyotumia ni hii. Nilitaka niisome mkiwa mmesimama. Wewe ukishatoka hapa, nenda ukasome haya mafungu kwa muda wako kwenye hii kitabu cha Hesabu. Alafu ukiyasoma haya mafungu utakapoyaelewa vizuri na kusomea hili moja, ili kutoka hapa usije ukaruhusu adui aingie kwako akushambulie. Na kama uliruhusu, utubu.
Sura ya 23 ya kitabu cha Hesabu. Alipoondoka, sura ya 25, samahani. Mfumo mpya. Nasoma fungu la kwanza. Waisraeli walipokuwa huko Shitimu, wanaume walianza kuzini na wanawake wa Moabu. Umesikia hiyo? Wanawake hao waliwaalika Waisraeli washiriki matambiko waliotambikia miungu yao, na Waisraeli wakala chakula na kuiabudu miungu yao. Naruka naenda fungu la 17. Mwenyezi Mungu akamwambia Mose, nasoma Kiswahili cha kisasa, wachokoze wa Midiani na kuwaangamiza. Mnakumbuka ile? Wakituchokoza na sisi tunafanya nini? Tunawachokoza. Kwa nini Mungu anasema wachokoze? Fungu la 18. Kwa sababu waliwachokoza nyinyi kwa hila zao, wakawadanganya kuhusu jambo la Peori, na kwa sababu Kozbi binti yao aliyeuawa wakati wa maradhi mabaya yalipozuka kule Peori. Nini kilifungua milango wakalogeka? Ikabidi Mungu aingilie na magonjwa akawapata. Walifungua milango kwa njia mbili, na usije ukafungua milango kwa hizi njia mbili. Cha kwanza, walifungua milango kwa kuabudu miungu mingine. Hata kama umepitia ugumu kiasi gani, usiende kwa mganga kupiga ramli. Kitendo cha wewe kwenda pale kwa mganga kupiga ramli, kupewa dawa, umefungua mlango. Na siku hizi wanajua kwamba sali, anakwambia kabisa pigi ramli, ila anakupa dawa tu. Unajiuliza, kwa mtu mwingine anapiga ramli, lakini kwangu ni dawa. Nini kimemfungua hiyo? Ni nguvu za giza. Unaweza ukala hiyo dawa ukawa umefungua mlango wa kulogeka. Kama umenielewa nipungie mkono. Jambo la pili ambalo lilifungua mlango ni zinaa. Na kiongozi mmoja katika kundi la wachawi wa Kimoabu alikuja akalala na kiongozi mwingine wa taifa la Israeli. Milango ya laana ikafunguka, wakapigwa vibaya sana. Baadhi yenu mnajua hiki, mambo yako yalienda vizuri, lakini ulipolala na yule kijana, ulipolala na yule mwanamke, ni kama mkosi ulikupata. Na mpaka sasa hivi hata hujui nini kimetokea. Kuna mlango uliufungua. Nikawafundisha pale na nyie pia niwafundishe mlibebe hili. Kuna vitu viwili usije ukavichanganya kwenye kapu moja. Mungu aliposema usizini, Yesu akaja kufafanua hiyo amri ina maana gani. Moja akasema hivi, amtazamaye mwanamke kwa kumtamani amefanya nini? Amezini naye. Wapi? Moyoni. Usichanganye mafaili kati ya moyoni na mwilini. Kama ulimtamani ukazini naye moyoni, unaomba msamaha na Mungu anakusamehe na inaisha. Mlango huo ni wa moyoni na umefungwa. Lakini ukaenda kufanya kitendo, umefungua mlango wa mwilini. Akienda kukuloga ili umkumbuke yeye, anatoboa. Unajikuta huko darasani unasoma, kichwani husna husna husna. Halafu unajikuta tu umekaa mtoto wa Mungu unaongea kwa jina la Yesu. Kumbe unapambana hapo, mtu ameenda kule kusemea, amenuiza. Hata akiwa darasani aniwaze tu. Notes zikipita ubaoni anione jina langu. Mwalimu anaandika chemistry, wewe unaona husna. Sasa hivi kitu kimetokea wapi? Kabla hujalala naye ulikuwa huna hayo mawazo, wala alikuwa hayaji, na yakija ulikuwa unayapinga. Na alivyoenda kwa mganga, mganga akamwambia huyu hamuwezi, hakikisha unamvuta mpaka chumbani kwako, ukishalala naye tu njoo uniambie. Unashangaa siku amekuwa mkarimu, anakukaribisha, leo nakutoa out, leo sasa napelekwa out leo. Unakwenda anakuambia kula unachotaka, kuna boom boom imetoka, kula unachotaka. Alafu kuna wale wapambe vijana wenzako, ukisema mimi siendi, wanakwambia acha ujinga, unapata nafasi unaichezea, unaenda unakula. Anakwambia nisindikize nyumbani, namsindikiza nyumbani.
Anafungua na karedio kake hapo, anafungua kabisa. Na anavyokujua kwamba unapenda nyimbo zile za kisabato za hivi, si unaelewa eh? Ndio ameziweka hapo. Sasa tupige machi kidogo, mnaanza kupiga machi kidogo hapo. Kidogo unashangaa usiku umeingia, nakwambia hujui ng'ong'ona kuna fisi usiku. Sasa yeye kweli wapo. Lala tu. Sasa itakuwa kuwaje? Hakuna shida. Biblia ipo, tutaweka hapa katikati. Mnaweka na Biblia hapo. Kufika saa 9 usiku, Biblia iliondoka ondokaje? Hakuna anayejua. Ulifungua mlango. Inapokuja kwenye hoja ya zinaa, ukienda kutubu, acha kona. Acha hizi kona za kumzunguka Mungu, unaanza kupiga kona hapo, baba unajua roho iradhi lakini mwili ni dhaifu, unajua baba maisha, acha hizo kona. Maisha ya ujana baba unayajua, hata unaelewa, acha hizo kona. Yaani yeye ndiye aliyekuumba, anajua kila kitu. Acha hizo, nenda straight, mwambie Mungu nimekosea, ni kwa ujinga wangu mimi mwenyewe. Hapa hakuna cha kujisingizia, ni upumbavu, ni ujinga. Tafuta njia kunisaidia nitoke nisirudi tena. Unasema pastor, kwa nini? Kwa sababu ifuatayo. Biblia iko simple, iko wazi kabisa, inasema ikimbie zinaa, haijakwambia ikemee. Ikija kwenye zinaa, acha kwa jina la Yesu, haihusiki hiyo. Yaani ni hivi, ulimi hapa, kisigino hapa. Shh. Simple. Zinaa ni mlango wa kufungua uchawi ulogeke. Ni njia mbili zinafungua uchawi: kwenda kwa mganga wa kienyeji na zinaa. Hizi mbili ndio maana katika masuala yote ya occultism zinaa iko juu. Kaangalie miziki ya hip hop mnayoitazama kila wakati, lazima awekwe mwanamke ambaye yuko uchi na wanacheza na ubongo wako, wanajua psychology, inaitwa subliminal messages. Ni within few seconds ile picha ya mtu ambaye yuko uchi kwenye ule muziki wa 50 Cent unaoangalia ni seconds 3 4, pupu imepotea, haionekani tena. Wanacheza na subliminal, ina maana kwamba inapoangaliwa namna ile within 3 seconds inaondoka, wameiacha kwenye subconscious. Muziki umepita, lakini kale kapicha kapaja bado kapo. Ushauri wangu wa bure, hiyo kwenye simu yako, hiyo muziki nenda kadelete, futa, achana nayo, acha mjadala, futa yote hizo CD zote, achana nazo, usiangalie, wanakuharibu akili. Mungu atusaidie sana. Tunakwenda kuomba kwa ajili ya makundi kadhaa. Ikiwa uko hapa una urahibu wowote ambao unaupitia, umejaribu kila njia kuacha, imeshindikana. Sitaki kujua ni urahibu gani. Inaweza kuwa movie, chochote unasema hiki ni urahibu, nimestruggle kuacha, imeshindikana. Tembea hapa mbele, tuna maombi maalum kwa ajili yako. Wowote, mpira, hata mpira ni urahibu. Nitaenda kundi la pili haraka sana, kwa hiyo sitachukua muda mrefu. Usije ukafikiri kwamba hapo itachukua muda mrefu, kwa sababu hii ni kwa ajili yako. Urahibu wa aina yoyote, tembea. Nimemwona mwinjilisti Mgase mahala fulani, aje huku mbele kwa ajili ya maombi. Fanya haraka, fanya haraka, fanya haraka. Hatutachukua muda mrefu katika hili. Bwana akuongoze katika njia yake. Lazima uonyeshe nia ya kutembea mbele. Na nakushauri Mungu akutendea muujiza. Wenzenu wanafanya hili sana kwenye comment za YouTube. Usisite kucomment pale baada ya hapa. Andika kabisa, kama ni kuficha jina lako ficha, inaruhusiwa. Lakini andika ushuhuda, kile ambacho Mungu amekufanyia. Ushuhuda wako unaweza kumuokoa mtu fulani. Akiona kwamba na wewe ulikuwa kwenye urahibu fulani lakini ukashinda, unampa nguvu mtu ambaye ana struggle mahala fulani. Sema hivi, kumbe kuna mtu ameweza na mimi nitaweza. Hilo ni kundi la kwanza. Kundi la pili, kwa sababu ya ufinyu wa mahali tulipo, wao nitawapa zoezi la tofauti kidogo. Ikiwa unasema, mchungaji, kuna kitu ninakipitia, ninahisi njia nayopita sio ya Bwana, nahitaji Bwana anisaidie nitambue njia zake.
Wewe tembea moja kwa moja, ruka uje nyuma yetu hapa, ambao unasema nahitaji macho yangu yafunguliwe niweze kuijua njia ya Bwana. Hicho kitu ni kitu gani mimi sikijui? Ila unasema nimesikiliza hili somo, kuna kitu napitia, nadhani njia nayo kwenda sio ya Bwana. Nataka Bwana anifungue macho nijue njia yake. Wewe tembea straight uje ukae nyuma yetu hapa kwa ajili ya kuomba ili kufunguliwa macho uweze kujua njia ya Bwana. Inawezekana upo pande mbili, katika kundi la kwanza upo na kundi la pili upo. Kama ni wa kundi la kwanza pale baki, ile ombi lako Mungu analiona hapo hapo ulipo tu baki. Lakini wale ambao wanasema kuna kitu napitia, nataka Mungu anifungue macho, naona kama hii njia sio, nakuta vikwazo vingi mbele yangu, huenda njia inayopita sio yenyewe, nataka Bwana anionyeshe njia. Musa Bwana amuonyesha njia. Huenda Daudi asingelianza kupambana mapema, asingekuwa mtu wa kukimbia mapangoni kumkimbia Sauli. Rahisi huenda Sauli angeuawa na Goliath, ndipo Daudi angekuja kuingilia kati, angetawazwa kuwa mfalme bila ushindani. Njia unayoipitia wakati mwingine sio njia ya Bwana, ila Mungu anakupenda kiasi kwamba hakutupi, bado anaendelea kukufundisha, anakuonyesha, anakuambia mwanangu, hiyo njia uliyopita sio, lakini huelewi. Mwambie Mungu, nifungue fikra, fungua macho yangu ili niweze kuona. Njoni muone na hawa, tusikae kwa gap. Njoo. Njiani huniongoza Yesu wangu Mwokozi, rehema hatapunguza milele kiongozi, ina raha kuandamana dunia ni daima, nijapo sumbuka sana, yeye hutenda vyema, nijapo sumbuka sana, yeye hutenda vyema. Fungu la pili, tafakari. Njiani huniongoza, hupunguza matata, nikiugua hupoza, na njaa ninashiba, lichokapo guu langu, nguvu zikapungua, jiwe lililo mbele yangu hunibubujikia, jiwe lililo mbele yangu hunibubujikia. Mwinjilisti ataomba alafu nitamalizia.
Baba na Mungu uliye mtakatifu kubwa katika maisha yetu. Katika siku ya leo tena umetuleta miguuni pako tujifunze na kusikia lako. Asante kwa ajili ya nafasi hii ambayo Bwana nikiomba utusamehe na kutuosha kwa damu yako.
Hallelujah.
Nikijiombea mimi binafsi ukanipe ukubali machoni pako, kwa sababu mimi ni mwanadamu mwenye hatia kama wanadamu wengine, Lakini nifanye niwe mnyenyekevu mbele zako ili nitamke baraka kwa hawa watoto wako.
Yes, Lord. Mm-hmm. Amen.
Asante kwa ajili ya mtumishi wako kwa neno zuri ambalo ametuelekeza sisi kama vijana ambao sasa sisi ninajua katika chuo hiki watatoka watoto wako watakaokwenda kuwa viongozi katika taifa letu, wataenda kuwa viongozi katika taasisi mbalimbali, wataenda kuwa viongozi hata katika kanisa lako.
Amen.
Ninaomba Yesu utuandae, tupatie nafasi ya kuchukia kila mivuto mibaya katika maisha yetu.
Yes.
Tunaposoma tupatie amefunga maisha yetu kwa namna moja au namna nyingine yote ile, tufungue katika mchana wa leo. Tumesogea kuja hapa mbele kwa sababu kwa akili zetu hatuwezi.
Kabisa.
Tupatie nguvu ya kuweza kushinda vyote.
Yes.
Kila uraibu katika maisha yetu katuwezeshe kushinda.
Amen.
Na tukombolewe kwa damu yako takatifu iliyomwagika msalabani.
Amen.
Kila mmoja anajua udhaifu wake moyoni. Anajua shida yake ndani ya moyo wake. Yesu, ninaomba umkomboe katika mchana wa leo.
Amen.
Asante kwa ajili ya wale waliosogea nyuma yetu wakitamani uwape macho ya kukuona wewe zaidi, uwape macho ya kujua jinsi ulivyo mzuri katika maisha yao. Yesu, ninaomba wapatie macho wakaone baraka katika maisha yao.
Amen.
Wabariki sana, mfalme wa amani. Ninawaombea watumishi wako hawa, wabariki kwenye maisha yao.
Amen.
Najua kuna wengine wanasoma katika mazingira magumu, gusa walezi wao.
Amen.
Mahitaji yao yote yakapatikane kwa wakati.
Amen.
Maana sisi ni watoto wa mfalme na wewe ni baba yetu.
Amen.
Tupatie mahitaji yetu Mungu wetu. Asante kwa ajili ya mtumishi wako kwa neno alilonena kwa ajili yetu. Naomba Yesu endelea kumbariki pamoja na nyumba yake.
Amen.
Endelea kumtendea mema zaidi. Anaposimama kwa ajili yako, simama kwa ajili ya maisha yake.
Amen.
Asante Yesu kwa ajili ya mchungaji ambaye analea chuo hiki, Pastor Bunga. Nenda ukambariki pamoja na familia yake.
Hallelujah.
Naye pia alea maisha yake katika uzee wake, akawe na uzee ulioshiba siku kwa utukufu.
Amen.
Sasa mtumishi, pokea maombi yetu ya zako. Barikiwa uko mbali. Mmoja akiwa anatutazama, najua nenda kamtendee. Tutazama leo akaone baraka kwenye maisha yake.
Amen.
Katika jina la Yesu. Amen.
Amen. Baba, asante kwa kusikia maombi hayo. Ambao wanapambana na urahibu, walioko hapa na ambao wanatazama, wape ushindi. Wafundishe njia yako. Ikiwa wanatumia njia isiyo sahihi ili kuepukana na urahibu, waonyeshe njia sahihi. Njia hazitafanana. Kila mmoja mpe mafunuo kwa saizi yake. Na kuanzia sasa, roho ya urahibu kwa aina zake tunaikataa kwa jina la Yesu Kristo. Walio wagonjwa wapatie uponyaji. Yeyote anayetazama, aliyeko hapa, aliyeko mbali, ambaye ni mgonjwa, mguse kwa mkono wako wa neema, mpe kufunguliwa. Lakini lipo hili kundi kubwa ambalo liko hapa na wanaotazama pia kwa njia ya mtandao, wanahitaji macho yafunguliwe. Kuna mambo wakiyatazama kuna mkwamo, wakiangalia kuna vikwazo, mpaka wanajiuliza kuna nini? Huenda njia wanayotembea sio. Wafungue macho, watimizie ahadi uliosema, nitakuongoza njia utakayoiendea na jicho langu likutazama. Waongoze, na wakifanikiwa wafundishe kunyenyekea, wasije wakasifia akili zao, wasije wakasifia elimu zao, bali wakakusifie wewe, maana ndio utendaye haya. Watendee hivi na kuzidi, kwa kuwa wewe ni Mungu wetu. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Bwana awabariki.